Subiri sasa umefika.
Subiri umefika sasa. Mbona
Mwambie wa kutoa hela, wa kutoa pesa na kujenga kanisa, na kujenga kanisa.
wa kutoa hela, na kujenga kanisa, Na kujenga kanisa.
Amen. Nilipofika hapo nikitaja hayo, naona watu wakianza kusmile, kumaanisha kwamba watu walikuwa wanatarajia kweli kipindi hiki ambacho tumefika. Tunashukuru kwa mnenaji na pia kwa viongozi wa ibada. Mungu endelee kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla nimwalike Dadi Mtongoi, naomba nimwalike mama, then ataangalia akiendelea sawa, akimwalika Mtongoi pia neema ya Mungu itatutosha. Tumpigie mama yetu makofi mazuri. Mama huyo, mama huyo, mama huyo.
Mama huyo mama. Asanteni, asanteni, asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nina furaha, tena furaha kubwa sana kuwaona nyote tarehe kama hii mmejaza kanisa. Nimeona furaha kubwa. Nimepiga jicho huko nyuma nikamwona Rukia. Asante Rukia kwa kufika. Uliniambia wiki jana ulikuwa, mimi sikuwa, na leo pia nimekuona mamake Ashley. Asante sana kwa kufika. Wengine pengine sijawajua majina, lakini nitaendelea kuwajua. Asante Rashidi, nataka nikuone kanisani kila Jumapili na Mwenyezi Mungu atakukomboa. Basi kwa hivi sasa naomba nimuite mzee wetu anayesimamia kitengo cha kuchangisha, Mtongoi. Jambo nataka niseme hivi kanisa, tusiwe watu wa kutegemea watu wengine waje watuchangie. Mabarua tumeyasambaza, ni kweli, wengine wametujibu, wengine hawajatujibu, lakini isitutie hofu wala isitutie wasiwasi. Si sisi tumetosha? Si tumetosha? Kila mtu aweke nadhiri ndani ya moyo wake, aseme hata hiyo niliyotoa bado haitoshi. Mwenyezi Mungu akiendelea kukubariki kwenye mfuko, uendelee kutoa na utaona mema ambayo atakutendea. Asante sana.
Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wale watu wana act pale mahali kwa sinema, ule mtu hapendi. Unajua sinema ikiendelea sinema, kuna actor mwingine mzuri, mashida yakitokea ndiye anatokea na kuja anaokoa wale walikuwa wamefungwa. Lakini kuna ile section ya mother in law, yule mama mbaya anakandamiza watu, ndiye huyu. Kwa hivyo ni kuact tu, ule mtu huwa si mbaya, ni huwa wana act. Ule mtu hana ubaya wote. Ukikutana naye huku nje, ule mother in law utapata ni mzuri. Yaani mimi nataka tu tujenge kanisa ili tunapoenda kwa makanisa mengine tunapata kuna ma TV, kuna nini, hata ili liwe hivyo. Amen. Nimemsikiza vizuri mchungaji akihubiri, akasema tutumikie Mungu hata kama ni kufa, tukufie hapo. Tukufie hapo. Kuna msemo inasema kufa dereva ama ni kufa ngari. Siku hizi imekuja ingine ile akashakwa kufa makanga, kufa dereva. Sasa hata kama ilianza ya gari tukakuja dereva, sasa kufa hata makanga, hiyo gari hakuna, usipande. Amen. Nilikuwa nimeketi pale na mama akanionyesha simu, akaniambia angalia wamama mahali wamefika. Nikamwambia wanaume hatujaanza. Sasa kabla hatujaanza mchango, Nilikuwa nataka tuanze wanaume. Amen. Ayawi ayawi. Basi. Jumapili nilisimama hapa, wanaume wakasema hakuna shida tu, si mnajua mambo yetu, tutatengeneza maneno yetu. Wanaume tulielewana, kila mwanaume akasimama na 2,000. Na wanaume katika kama our motto inasemaje? Nani anajua motto ya wanaume kwa kama inasemaje? As for me and my house, yaani mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu kwa hali na mali. Kwa hivyo sasa andika pesa ya wanaume hapo. Unaanza na mimi. Kwa hivyo sasa hapo unaanza na mimi 2,000. Amen. Manake mimi nilijua kumaliza deni. Kumaliza nini? Nangojea wanaume na nimeenda. Sitaki kuwaorganize, walisema tutatoa tu. Wanaume kama hamko hapa mseme hatukuja ama omba ndera. Ama nitoke pale nje niongee na watu wangu. Amen. Wanaume wanaendelea kufanya mambo yao, mimi napendea wanaume hivyo tu yani. Sasa hapa imesemekana Mtongoi 2,000 mmempigia makofi, nashukuru kwa hiyo makofi yenu. Imelia mpaka mbinguni. Namba 2 nimepata pesa ya Fondo shilingi 2,000. Na nimepata pesa ya Timothy. Kwa nini mnapiga makofi hivi? Kwani shilingi 2,000 ilishuka bei? Na niko na tupakua tumefungua. Na nilikuwa na kitambaa. Nasema niko na wanaume 1 2 3 na wametoa pesa. Na sijaacha 2,000 ikishuka bei. Vile ilivyokuwa January ndivyo ilivyo.
Hiyo ni ya wamama.
Ya wanaume mama. Hiyo mama ni ya wanaume hiyo. Imeletwa tu na mama.
Mwingine ananihitaji hapa hivi. Wanasema wamesema. Amen. Wanaume wamefanya kazi mpaka nimeamini hata wakikwambia wanaume wameleta shida hapa. Nataka kutangaza Frederick Ouma shilingi 2000, 2000. Nataka hiyo makofi ya kukonda. Mchungaji, itabidi nikupatie department ya makofi. Niko na Tobias Obiero shilingi 3000. Nataka makofi yenye sababu. Kuna mwanaume mwingine ambaye anasikia yeye ni kindume ndume, yani ni mwanaume akuja hapa, hata kama unanipa shilingi 50 tusindikize.
Hiyo ya Tobias ni ile alitoa kule ama ametoa nyingine?
Alitoa wapi?
Kuna ile ilitolewa kwa platform.
Ndio hiyo hiyo.
Ile ya platform ni ya platform. Haikuwekwa, haikubadilishi.
Amesema yeye alitoa huko.
Hiyo inahesabika
Nasema wanaume katika ile pesa ambayo tumetoa, basi hata kama ile 2000 hapa haikutosha, basi hata kama uko na ya kusindikiza, si tusindikize tufunge hii mchezo. Saa hii niko open, nachukua hata shilingi 5. Mama analalamika, anasema hapa tumechukua muda sana. Hiyo nasindikiza, andika Julius Mulinge wewe. Asante Julius Mulinge, shilingi 100. Piga makofi. Bana. Juu jina. Unajua kama ni 2000 kuna penye tunapiga makofi, kama ni mamia mia kuna penye tunapiga makofi. Kama ni mia mia tunapiga ile makofi inaitwa rasha rasha, ile hivi haina program. Amen. Twende hiyo makofi ya Mlinge. Hiyo hiyo. Alafu kuna mwingine ndugu amesindikiza na mimi anaitwa Kisao. Rasha rasha. Mchungaji, asante, asante. Shilingi 200 mchungaji. Hiyo ninaweza ongeza kidogo. Si ndio? Kwanza ni mchungaji, kwanza ni 200. Twende. Asante. Yes. Haya, twende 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 twende, tumefika hapo. Nafikiri tumefika hapo. Nafikiri mchango wa wanaume wetu umefika hapo. Kama umetumwa mchango na babako, mchango ya mzee, ndio nangoja hivi. Naendelea kutengeza maneno yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Wa baba mmemaliza?
Manake wa baba wengine sijawaona kama wameinuka, ama niwataje? Niwataje hapa, niwataje, niwataje.
Usiwataje.
Msiogope, msiogope kuchanga, hiyo ni kawaida. Tunamaliza hii, tutaingia kuchangia Jumapili ijayo kwa mchungaji wetu student. Tutamaliza hiyo, tutamchangia evangelist wetu ili apate kidogo kwetu za kwenda huko kwa graduation. Kwa hivyo tusichoke, tusichoke, tuanze tu, tuendelee. Wamama njooni, naona wababa hawataki kuamka. Wycliffe na kuona waongea. Ushatoa hapa ama kwa platform kubwa? Eh? Kwa platform sikuoni. Ulitoa saa ngapi? Mtu anayeongea utaleta hapa shilingi 50. Na ukiongea tu nitakuona, nitakutaja, utaleta shilingi 100. Fine hiyo, fine. Wycliffe, tuma pesa yako nione. Wamama leteni pesa. Naona mama wetu Mama Mili pamoja na Claire. Haya, Claire, mmeshafanya mazungumzo, leteni pesa ya wamama ya nguvu. Tubwage wanaume hapa sasa hivi.
Hakuna wanaume wanaanguka hapa leo. Naondoka hapa naenda kutingisha mti.
Sisi hatutingishi mti kwa mtu mwingine, ni yetu wenyewe, ama sivyo? Wamama ni yetu ama si yetu? Hatuombi, sisi ni yetu, tunatoa kwa mfuko, kwa moyo wetu. Sawa sawa. Haya, wakati tunangoja wamama wanajipanga, kama kuna yule ana personal donation alete personal donation yake. Kama kuna yule ataka kuweka nadhiri, yani ataka kuweka pledge, ataka kuweka promise, pia njoo uje uweke promise. Karibu Mama Mili.
Kitu gani kitanitenga
Na Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga
na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kutoa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kutoa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe shika hiyo. Lete nikushikie hiyo hesabu. Simama hapo ugeuke huku mbele. Wamama wa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama. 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 Tatu. Wamama. Naona wamama ndio nahesabu peke yake, wababa wahesabu. Wamama. Wamama.
Kina mama.
Wamama.
Wamama. Haya, kama kuna mama amebaki nje, haya 20, 50, 100, leteni, leteni. Nini? Haya, kuna mnada wa mama hapa. Mama, asante kwa kutuletea mnada, utatuongezea pesa. Kama kuna mama yeyote ambaye anajua hajatoa, tusiwafungie. 20, 50, 100, 30, 10, 5. Napita hivi basi, napita. Haya, mkaza wa Mwabaya upo? Haya, haya, asante. Kuna mwingine ambaye hajatoa? Ulikuwa hujatoa wewe? Oh, waongezee. Haya, tusindikize wamama, tusindikize pesa yetu. Wamama, tusiwe mikono birika. Wamama, wamama, haya, tusindikize wamama, mkaza kondo. Wamama, wamama, wababa pia waweza kutusindikiza. Sikubali mama, sikubali. Tupo, tupo, eh? Tupo. Haya, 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 mwalimu weza kurusha hata na haya, bado na okota okota.
Usione kidogo, hata kama ni tano, lakini umeitoa na roho yako. Niende ama nikae? Simama. Mwingine, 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 mwingine. Tutashindwa na wababa hapa sasa hivi. Mmetushinda. Haya, haya, haya. Asante, asante. Tumeongeza na ngapi hapo? 8,200, 300, 350, 390,
Wamama safari hii chini.
10, 390, 440. Hiyo 10 ya kufanya 450 wa
Hata mnaweza fanya tu round off ikawa 10,000. Sisi ni watu wa maana na wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
hati nyinyi mmefikisha ngapi?
10,000 na mtangazaji tangaza. Na kuna pledge bado. Na zinakohoa bado.
Usi add pledge. Si add pledge. Okay, wako 11,400 na sisi tumefikisha. Asante Mili mdogo. Asante Mili. Ndio baby. Babake Mili amuongezee 100. Babake Mili amuongezee Mili kamia. Hata ka 1000. Ndio, asante babake Mili. Asante. Tufundishe watoto wajue kutoa na mapema. Nimemwona alikuja hapa Kiringa akitoka Kiringa, ama sivyo? Naam, naam, naam. Wamama wamefikisha ngapi? 8,550. Najua mimi sijaongeza. Ongeza shilingi 500 hapo
Bado, bado.
kusindikiza.
Wamama wamelala.
Lakini wamama, hata baba wakitushinda ni ubaya. Nani kichwa? Nani shingo? Amen.
Utulipe mbuzi yetu.
500, naongeza 500 kwa paybill. Haya, naweka sasa hivi kwa paybill. Wacha nirudishe kipaza sauti kwa mwenyewe.
Pigie mama makofi mazuri.
Nafikiri tukajaribu kushindwa kidogo tu. Hawa wanaume mko hapo mtaniona. Sasa kama kuna mtu ambaye alikuwa na ripoti ametumwa, kama ulikuwa umetumwa kutoka mahali popote kwa makanisa, unaweza kuleta ujumbe wako. Youth wako tayari? Total ya wamama ni ngapi? 9,000 na shilingi 50. Na siwezi piga makofi mimi. Nani wewe, lete 50. Nani amekwambia upige makofi? Lete. Unipe tu 50 bob. Huwezi kuamka tu ukaanza kupiga makofi. Nasema pesa ya wamama imefika shilingi 9,100. 9,100. Na sasa nilikuwa nataka shilingi 50 ya kutayarisha mikono. 50 bob only. Ya kutayarisha mikono, kwa sababu hiyo pesa si kidogo. Mwaka huu kuna mtu hajaona hiyo pesa na macho ikiwa imewekwa mahali. Si ni ukweli? Na ukatae uniambie umeiona, alafu uniambie kama umeiona kwa nini umeleta hapa.
Asante. Pesa ya mama inaendelea kuongezeka. Ya baba. Ongeza kwa baba hapo. Ongeza kwa baba. Ongeza kwa baba. Amen. Mimi nataka tuelewane, badala ya tupige makofi ya shilingi 9,100 sijui na 50, tuifanye round figure kama ni 95, tuone vile itakavyokuwa. Nikija kwako utanipatia. Na kwa sababu najua mchango ni sote, naanza na mimi. Amen. Mimi naanza na mimi, lakini bahati mbaya sina coins. Sasa shilingi 50 kwangu. Acha nianze high table. Niko na 50 na nina target. Munipe. Na sitoki hapa. Na sijaruhusiwa kukaa hapa sana. Hivi nimwambia, nimesema munipatie. Hii ni ya kujaza ile. Mchungaji, niko huku. Niko huku high table. Ama kama kuna mtu ako hapa anaweza kunivuruta hivi anitoe huku high table aniambie. Umepona. Eh? Ya Chaneli ametoa akiwa nyuma. Mniondoe hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa na wazimu kule. Alikuwa akija kwa hoteli yako anasimama hapo mlangoni. Na kwa sababu ananuka vibaya, ni lazima umupatie ile kitu unampatia aende. Wachungaji wote kwa jumla msitoe kitu. Umelipiwa na hii kitu iwekwe kando. Mimi huwa naishi nikifanya hivi. Wamelipiwa wachungaji wote wasinguzwe. Hii imewekwa ring shilingi 200. Imewekwa pins. Na hiyo ni ya.